Tunapokutana na Henry Onyango Agunda katika kijiji cha Ekero karibu mjini Mumias kwenye kaunti ya Kakamega, hukosi kubaini moja kwa moja kuwa ni mtu anayesumbuliwa na mawazo mengi. Bila shaka kuna linalomkera akilini. Nalo tulipobaini ni kuhusiana na kutiwa kwake nguvuni, kufikishwa mahakamani na hatimaye kufungwa kwa kosa asilolifanya. Masaibu yake Agunda, ambaye alikuwa mfanyikazi katika bandari ya Mombasa, yalianza Desemba mwaka 2010. Asubuhi moja alipokamatwa na polisi akiwa kazini.
Nikashtukia serikali imekuja kwangu ya kuwa nimetenda kosa la mauaji.
Agunda alipotaka kujua makosa aliyokuwa amefanya, alichoambiwa na polisi waliomtia nguvuni yalimshangaza.
Yale waliniambia hata mimi yalinipiga na butwaa, sababu familia yenye nilikuwa naambiwa nilikuwa nimeacha tayari nyumbani na inafanya biashara sehemu za Kongowea. Nilipojaribu kuwaulizia ikiwa wana haki, waliniambia hapana, twende utasema mbele. Sikukataa, nilikubali.
Akiambiwa kuwa alikuwa amemuua mkewe Margaret Akinyi na mwanawe mdogo Roda Nyanje. Mateso yakaanzia hapo.
Nilikuwa ninachapwa tayari. Walianza kunichapa tu nje ya gate ya KPA. Kaanza kuchapwa hapo mpaka nikafika police station. Waliponifikisha police station, wakaniambia kuwa kuna maiti imepatikana baharini, imefungwa kwa gunia, ambaye ni bibi na mtoto wamefungwa kwa gunia, na inatambulika kuwa mimi ndio nimetenda hiyo uhalifu. Niliwakanya lakini hawakupata kunisikia.
Moja kwa moja akafungiwa seli katika kituo cha polisi cha Changamwe. Alikuwa akihudhuria kutajwa kwa kesi yake katika mahakama kuu na baadaye kuwekwa rumande katika gereza la Shimo la Tewa. Cha kushangaza ni kuwa mkewe aliyekuwa amedaiwa kumuua ni miongoni mwa watu waliokuwa wakifika kuhudhuria kutajwa kwa kesi yake.
Siku moja nilikuwa napelekwa kotini for mention, na nikapata habari ya kuwa huyu anayesemwa Margaret Akinyi anayedaiwa kuwa alikufa yupo. Sasa nikashindwa, ikiwa yupo mimi mwenyewe niko jela, yupo kivipi?
Licha ya juhudi zao za kuelezea haya, hamna aliyewapa sikio. Nyumbani kwao Agunda katika kijiji cha Barsaur, tarafa ya Yala, wazaziwe bado wangali kwenye mshangao wa kilichomkumba mwana wao.
Mama ya huyo msichana ambaye inasemekana aliuawa ndiye alifikisha ujumbe kwao huko ng'ambo ati Henry ameua msichana wake na mtoto.
Kama serikali anajua watu wake na mtu akufanya tendo inafaa haki yake bila kuteseka. Angekuwa amelima, shamba ni kubwa hapa, angelima.
Kule korokoroni yote niliyoyaona ni mateso tupu. Mateso, mateso yenye niliona ni mateso kweli. Niliyaona mateso. Ndio mara yangu ya kwanza mimi kushikwa kupelekwa jela.
Dadake Agunda, Grace Agunda, anakumbuka vyema yalivyokuwa na namna polisi walivyowapuuza walipoelezea kuwa Agunda alikuwa ameshikwa kimakosa.
Tukipeleka kilio kwamba huyu msichana bado yuko hai, hawakuwa wanataka kuninio.
Naomba serikali ya Kenya iangalie haki, inisaidie. Sasa sina kazi, sina mwelekeo, familia yenyewe sijui iko wapi, plus watoto. Mimi mwenyewe sina mbele wala nyuma.
Sasa anaungana na wazazi wake kuitaka serikali kufidia kwa mateso na dhulma aliyopata. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.